Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz na kitu ambacho kimemtokea Harmonize Konde Boy. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wameshaanza kuspeculate, watu wengi sana walishaanza kutegemea kwamba kitajitokeza. Na hii ni baada ya Mwijaku bwana kuwa karibu na Diamond Platnumz tokea apate ubalozi au tokea apate brand deal kutoka kwa Diamond Platnumz, kwamba Mwijaku alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao watatumika na kampuni mpya ya Diamond Platnumz ya Wasafi Bet kwa ajili ya kupromote bidhaa zao, yani kupromote biashara yao ya kubeti na vitu vingine kama hivyo. So hiyo bwana moja kwa moja ikaja ikasababisha watu wakawa wameshaanza kutabiri kwamba kunapoelekea ni kwamba Mwijaku atakuja kuwa official chawa wa Diamond Platnumz. Na kweli bwana, hivyo vitu vimeanza kujitokeza kwa sababu hapo zamani tunafahamu kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana msimamo katika swala zima la kukosoa au kumkandia Diamond Platnumz kwa kila kitu ambacho anakifanya ambacho kidogo kinakuwa kiko negative. Yani kila kitu ambacho, kila mistake ambayo alikuwa anafanya Diamond, Mwijaku alikuwa ndo mtu ambaye yuko mstari wa mbele katika swala zima la kumkosoa na kumwambia ukweli bila uoga. Alikuwa ni Mwijaku. Lakini tokea Mwijaku bwana apate dili la Wasafi, tumeona kidogo ameanza kupunguza ule moto wa kuwa anamkandia Diamond, na siku ya jana ndipo akajidhihirisha kabisa kwa wananchi kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa, ambapo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana ameachia wimbo ambao unakwenda kwa jina la Unachezaje, ambao ilikuwa ni audio vision, ambao audio ile bwana ilipokelewa vibaya, yani watu hawakuipokea vizuri, walikuwa wanaikandia na kudai kwamba ngoma imekuwa kama vile ya masiara sana, ngoma haijawa katika zile level za Diamond Platnumz. Yani ukimzungumzia Diamond kama msanii mkubwa hapa Afrika Mashariki, alafu ukija ukiangalia na ule wimbo mule ndani ameimba mambo ya mnazi kukatika na vitu vingine kama hivyo, watu wakawa wanasema kwamba ule wimbo hauna hadhi ya kuimbwa na mtu kama Diamond Platnumz. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda bwana, ni kwamba Diamond akaja akaachia video ya wimbo huo wa Unachezaje, official video. Aliachiaga dance video, lakini this time around bwana ameachia official video, ambapo video hiyo bwana kiukweli ni video kali sana. Lakini obviously Diamond kufanya vitu vikubwa hususan katika swala la video, hii sio mara ya kwanza. Diamond ameshatoaga nyimbo kibao hapo zamani, ambapo audio pia zilikuwa zinachukuliwa poa, lakini akija akiachiaga video huaga video zinafanya vizuri. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwa Diamond Platnumz, huaga anaumiza sehemu za video. Sasa this time around bwana Mwijaku, baada ya kutoka video hiyo bwana Mwijaku akajidhihirisha kabisa kwamba anaanza kusogea sogea kwa Diamond Platnumz, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Mwijaku ameandika kwamba ameweka katika Insta story yake pale, kaposti video ya Diamond alafu akaandika kwamba aliharibu audio kaja kutunyoosha kwenye video. Mwijaku huyo ameandika hivyo, alafu pale chini kwa kuna caption inasomeka kwamba huyu dawa yake kumfilisi tu kupitia Wasafi Bet, ndiyo dawa yake. Ameandika hivyo Mwijaku. Sasa watu wanaanza kusema kutokea Mwijaku wa posti hii hiyo issue kama vile anaisifia video ya Diamond Platnumz huko mitandaoni bwana, watu wametibuka na kusema kwamba Mwijaku bwana ameshanunuliwa na Diamond Platnumz, ambapo kuna page hapa Suma ameandika kwamba bwana Diamond Mwijaku keshanunuliwa tayari. Kuna page nyingine tena hapa wameandika kwa bwana njaa ni mbaya, njaa ni mbaya jamani, oneni mzee mzima anavyotafuta tonge. Kuna mtu mwingine naye hapa anaitwa Zinazo Trend Bongo amesema bwana jamani, huyu baba mikono juu kwako, ameandika hivyo. Page ni nyingi sana sasa ambazo zimezungumzia issue ya Mwijaku kuanza kumsifia Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini kuna page nyingine hapa amesema bwana, ameandika DC wa Instagram kwamba DC wa Instagram Mwijaku ameandika kwamba aliharibu kwenye audio lakini katunyosha kwenye video, huyu dawa yake ni kumfilisi kupitia Wasafi Bet ndiyo dawa yake. Ameandika hayo maneno Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama vile amekubali kazi ambayo ameifanya Diamond katika video yake. Usiku wa kuamkia leo Mwijaku amemsifia Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza.
Lakini pia vile vile kuna page nyingine tena hapa wamezungumzia swala hilo kiundani kidogo, ambapo wameandika kwamba mtangazaji na mwanamitandao maarufu hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la DC wa Insta Mwijaku ameshindwa kujizuia kusifia video mpya ya mwanamuziki Diamond Platnumz Unachezaje iliyotoka rasmi siku ya jana mnamo masaa kadhaa yaliyopita. Kupitia Insta story yake Mwijaku ameshare sehemu ya video hiyo na kuandika ujumbe kuwa unaonyesha kukubali video hiyo iliongozwa na director Ivan. Ikumbukwe tu kwamba mtangazaji huyo mara kadhaa amekuwa akikosoa kazi nyingi za msanii Diamond Platnumz waziwazi katika kazi zake za kimuziki na hata maisha ya Diamond binafsi, lakini kwa mara ya kwanza ameonekana akimsifia Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana huko mitandaoni bwana, page nyingi sana zimezungumzia issue ya Mwijaku kumsifia Diamond, na hii ndo inakuwa kama vile mara ya kwanza mara tu baada ya kusainiwa kuwa kama moja kati ya mabalozi wa Wasafi Bet hapa Tanzania. Basi Mwijaku anaonekana taratibu kabisa anaanza kusogea kwa upande wa Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile wimbo huo bwana wa Unachezaje tokea utoke sasa hivi una takriban masaa 23 ukiwa na views kama 830,000 hivi. Nadhani ndani ya masaa 24 bila shaka wimbo huu utakuwa tayari umeshafikisha views milioni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Mwijaku, ambapo watu kibao wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuonekana Mwijaku akiwa anamsifia Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza. Watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba hapa anaitwa Strong 0202 amesema kwamba bwana Diamond ni maji. Yani maana yake ni kwamba mtu akiitwa maji it means kwamba akwepeki, utamwogea, utapigia mswaki au utakunywa na vitu vingine kama hivyo. Official Nyamkecha amesema kwamba bwana welcome WCB for life, amemkaribisha WCB. Kwa mtu mwingine amesema bwana ni ngumu sana kushuka kwa Diamond maana akili anazo nyingi sana. Ali George anasema bwana mtajua hamjui. Kwa mtu mwingine anasema bwana mtafutaji hachoki, anaitwa Eli Molel ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Subira Kitu amesema bwana huyo ni chizi. Zaglon amesema kwamba bwana sio Mwijaku tu, kuna watu wanacheza wapo kwa kitanda ni mengi tu, wanateseka sana. Kuna jamaa mwingine amesema bwana Diamond Platnumz kweli ni maji, wanaitwa Killer Platnumz. Kuna mtu mwingine anaitwa KJ Muka amesema bwana tutawamaliza hawa team B maana Simba hashuki, wameandika hivyo. So ni kwamba hiyo ndo kitu ambacho kimehappen bwana, kwa vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Hali halisi ndio hivyo ilivyokuwa kwamba Mwijaku bwana ameanza kumsifia Diamond Platnumz, na hii inakuwa ni mara ya kwanza kumuona Mwijaku akiwa anamwaga sifa kwa Diamond, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mtu ambaye anamkosoa kwa Diamond kwa kila kitu ambacho anakifanya, lakini this time around apate ubalozi mambo yameanza kubadilika. Je, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.